Mi katika vitu ambavyo huwa mara nyingi navipima kwenye hizi mechi zinapokutana timu zenye uzito wa juu na uzani wa chini kidogo, huwa najaribu kuona mwalimu anataka nini, wachezaji wanatimiza pia mahitaji yake kwa kiasi gani. Sasa haya yote mawili ambayo mimi natamani kuyaona yanaweza kuwa yameathirika kiasi gani na jana Pamba kukosa time ya kufanya maandalizi ya mwisho mwisho, yanaweza kuathirika kwa mantiki hiyo kwamba leo watu wanaweza wakaenda wasio wamepata ujumbe usio umefika vizuri, yani mwalimu asiwe ana uhakika nani atatimiza nini kwa wakati gani.
Kwa kushindwa kufanya mazoezi vizuri jana. Sidhani kama inaweza kuwa ni sababu ya kumfanya mwalimu ashindwe kupata kitu bora kutoka kwa wachezaji wake, kwa sababu naamini kwamba
Lakini mara nyingi nimekuwa nikikusikia pia ukiwa unasema small details matter, yani zile vile vitu vidogo vidogo pia huwa vinakuwa na maana.
yes, of course. Tunasema kuna vile vitu ambavyo ni kipaumbele unatarajia kuvifanya labda kwenda kwenye uwanja wote wa mazoezi, kwamba kuna vile vitu ambavyo umeviweka front zaidi kwamba ndio vya kwanza kufanya. Ukishindwa kuvifanya unarudi kwenye vile vya ambavyo vilikuwa ni basic vya kwanza, kwamba tulishindwa kufanya kitu hiki hapa, kilikuwa kwenye plani yetu, ni kwa sababu imeshindikana, hebu tuhamie kwenye hiki hapa, tufanye hiki afu tuone kama kutakuwa kuna uwezekano tutafanya hiki kingine na maisha mengine yataendelea.
Basic.
Kwa nini nasema hivyo? Kwa Pamba haiwezi kuwa anaathirika sana kwa jana kushindwa kufanya mazoezi vile, ni kwa sababu ni aina ya timu ambazo huwa wanafanya mazoezi, wanakuwa na program zao, lakini mara nyingi huwa program zao ni zile ambazo zimekamilika. Yaani kwamba wakianza kufanya program zao, kama ni mwalimu anataka kitu fulani, wanakifanya moja kwa moja. Unakuta ni tofauti na hizi timu zingine ambazo unakuta kuna vitu kwanza lazima viwepo, yani lazima kuna baadhi ya facilities wawe nazo. Kwa mfano ukiwatazama labda Simba wakienda kwenye uwanja wa mazoezi na timu zingine, au Yanga akienda kwenye uwanja wa mazoezi na timu zingine, unakuta tu hata zile tu nini unasema vile vitendea kazi wanavyoenda navyo, unakuta wanaenda na vitu vingi kuliko hata hizo timu zingine.
Vitendea kazi.
Yaani tofauti hata na Coast, ukienda mazoezini, ukiona sijui Namungo, ukiona sijui Pamba. Yaani vile vitu vya kufanyia tu mazoezi vyenyewe sio kama
Yanga si wanaenda mpaka na AI eh?
Kwa hiyo sasa wao ndio maana nikasema wao wanafanya mazoezi complete.